Huu umeniletea ujasiri sana. Yaani kwa mara ya kwanza jinsi nilivyokuwa tunavyofundishwa nyumbani, yani uruhusiwi kuongelea mambo kama haya mbele za watu, mbele za wavulana. Hadi nilikuwa naona aibu, yani mvulana akiongelea kuhusu lile swala, yani nanyamaza kimya kabisa, yani naona aibu kabisa kuongea. Lakini tongea niingie katika klabu ya Sauti ya Binti, jinsi tunavyofundishwa, nimepata ujasiri ambao ujasiri huu naweza nikamuelezea mwenzangu ninachofundishwa mimi, naweza nikamuelezea, au maybe nikamwona amechafuka nikamfuata, au maybe yeye anaogopa kwenda kuomba pedi kwa mwalimu, mimi naweza nikaenda kumwombea kwa sababu nina ujasiri na najua sio hiki ni kitu cha kawaida, sio kitu cha ajabu.
Wanaume wana umuhimu wa kujua mambo ya hedhi, na wanaume haturuhusiwi kumcheka mwanamke vile akipatwa na hedhi, na baada ya kumcheka unaweza ukamfundisha tu, usimwambie kwa maneno machafu, unaweza kumfundisha anti umechafuka. Na mwanaume baadaye atatoa kiasi kinachomsaidia mtoto wa kike, ni kama mwanae, ajue matumizi gani yanamfaa katika kupata kipindi cha hedhi na kununua ile pedi. Wanaume sisi tunatakiwa tuwape support wanawake, na baadaye sisi tunaweza kuwa baba, baadaye tunaweza tukawafundisha wanetu na hata kuwapa elimu kuhusu swala la hedhi.
Tongea tulete mashine ya pedi imetusaidia sana kama sisi wanafunzi watoto wa kike. Tongea hii mashine haijaletwa, kulikuwa sawa, mtu ukifikia katika hedhi zako ukiwa shule unaenda kumwomba mwalimu, lakini sio muda wote hizo pedi zinapatikana. Kwa sababu unaweza kumfuata mwalimu ukamwambia mwalimu naomba pedi, akakwambia zimeisha. Kwa hiyo unafanya nini? Unarudi nyumbani, tunakosa muda wa masomo. Kwa hiyo tongea hii mashine ilivyoletwa imetusaidia kwa sababu sasa hivi tunaweza kuhudhuria vipindi vizuri, na pia tuna upatikanaji wa pedi ni mrahisi sana, ambao hedhi yako inaweza kukushika ukaenda moja kwa moja ukachukua pedi ukaondoka nayo ukaenda ukavaa na ukaendelea na masomo yako.
Nimejifunza jinsi ya kumshauri au kumsaidia dada au msichana mwanafunzi mwenzangu akifika katika kipindi chake. Mwanzoni kabla haijaanza mafunzo au klabu hii nilikuwa sijui chochote. Ni mpaka sasa hivi najua jinsi ya kumsaidia na kumshauri.
Kuanzia project ya Sauti ya Binti imeanza, naweza kuona mabadiliko makubwa kwa wanafunzi wangu. Kwa mfano, wanafunzi sasa hivi ukiwaambia habari ya hedhi, hawaoni kama ni kitu cha ajabu sana cha kushangaa. Wanachukua ni kitu cha kawaida kwa binadamu. Na pia pamoja na kuwachanganya pamoja watoto wa kike na wa kiume, lakini bado hata watoto wa kiume pia wanaonyesha mwitikio mzuri kwa kujibu maswali mbalimbali kuhusiana na hedhi ambayo inatokea kwa mwanamke. Uwepo wa mashine ya pad umesaidia kuwafanya wanafunzi wetu wa kike wanavyokuwa wanapata ile hali ya kupata damu katika mwezi, wanavyokuwa katika mazingira ya shule, inawafanya wao waweze kupata uhakika wa kuendelea kubaki shuleni, kwa sababu ile hali inavyomtokea mwanafunzi wa kike anaweza kuona hana namna ya kujitunza au kujihifadhi ili aweze kuendelea kukaa darasani. Lakini kwanza mashine hii imekuwepo hapa shuleni, wanafunzi wameweza kujipatia huduma hiyo kiurahisi na kubaki darasani kusoma kwa kujiamini.